Amen. Bwana asifiwe sana. Ni wakati mzuri ambao tutapenda watumishi wapewe mchanga pamoja na familia. Tutaweka pamoja baada ya mimi kuomba. So familia, the colleagues pia ambao walikuwa nao kwa parliament, because this is the last kwaheri ambao tunapeana leo kwa ndugu wetu. Kwa hivyo you can take the soil, unaweza chukua mchanga ili ya kwamba wakati ambao baada ya kuomba tutapata kurusha pamoja, alafu tutaomba tumalize, tuwachie hawa wafanyikazi waendelea kufanya kazi. Waimbaji, tuendelee. Whoever is willing to take the soil, it's your time. Whether you are a colleague, whether you are a friend, whether you are a relative, and then you wait for me to give you the instruction. So, saidia wapate, wapate. You have not given the president? You have not given the president? Yeah. Huh? Yeah. Yeah, rice, yeah. Okay. Sawa, sawa. Oh. Asante sana, asante. Asante waimbaji, thank you very much. Let us pray. Mighty and everlasting Father, we thank you for this solemn moment. Today, Lord, my Father, the word as according to Genesis chapter 3, after man had fallen away, you say that from soil we came, and from soil we shall go. And Lord, today, my Father, as we commit our brother, and Lord, my Father, we commit the soil, how we pray, Jehovah God, that Redeemer, it will be a way of releasing him to come to you peacefully. The family are releasing him, the clergy are releasing him, the companion and friends are releasing him. And that is why, Lord, we thank you as you take over in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Now let's commit our soil in the name of the Father, the Son, and that of the Holy Spirit. Amen. Okay. Thank you, thank you. Wacha nichukue nafasi hii kabla tujaomba kupatia rais wetu Mheshimiwa Daktari Ruto ili apate kuweka mchanga yake kwa sababu ya ndugu ama mfanyikazi ambaye alimpenda sana. Asante, asante, asante. Asanteni sana gavana, asante, asante. Tupatiane makofi kwa sababu ya viongozi wetu ambao walifanya pamoja na ndugu wetu. Asanteni sana, asanteni sana. Asanteni sana, asanteni sana. Mungu awabariki. Asanteni kwa upendo, asanteni sana. Asanteni sana, asanteni sana. Asante. Na okay, bado naona wengine wanakuja. You still have time. Waimbaji kidogo. Asante Bwana Mandago. Kama kuna wengine bado tuendelee. Before we do the last prayer. Okay, Governor Susan anataka mchanga hapa. Waziri wanataka mchanga hapa, tuwapatie mchanga. There is the last respect that we are giving, please. Help mheshimiwa wapate mchanga. Kama kuna bado ongeza mchanga kwa sababu kuna waheshimiwa bado wanataka kuweka mchanga. Na tunaomba ya kwamba wale wameweka mchanga warudi nyuma kidogo kwa sababu mahali hapa mkitusukuma tutaingia ndani. Asante, asante. Asante, asante, asante. Wale walete, walete. Aha. Asanteni sana waziri. Nafikiria sasa karibu tunafunga hiyo chapter. Tunafunga hiyo chapter sasa. Tunafunga hiyo chapter. Mchunge, mchunge hii mbao. Mchunge sana, mchunge sana. Asanteni sana. Mwenye mchanga sasa rudi. Mwenye mchanga rudi, rudi, rudi kando sasa. Imepita, wakati imepita sasa. Asanteni, tunashukuru. Wacha na tuamini waimbaji.
Tuamini na tuombe maombi ya mwisho kwa ajili ya familia na kwa ajili sisi wote. Baba wetu na tena Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu ya nafasi ya kipekee ambao leo tumeweka mtoto wako ambao ulimuumba ukimpenda katika mahali ambaye atapumzika milele. Baba, tunafunika kaburi na damu yako na malaika zako, na sisi wote ambao tunahusika Baba, tunaomba Baba baraka Bwana yake ipate kutufunika. Jamii tunawafunika na damu ya Yesu. Tunaomba Mungu kawasaidie, unaomba Mungu kawalinde, kawa baba yao. Wale ambao wamebaki na majina mayatima utakuwa baba yao, mjane utakuwa bwana yake Bwana, na hata wale ambao walifanya kazi pamoja nao Mungu utapata kuwabariki. Na watu wote wakiondoka wakitoka hapa, ukawapatie safari njema. Kwa jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Let me hand over now to the MC. May the Lord bless you. Thank you very much on behalf of the church. God bless you.
Asante sana Askofu. Naomba ruhusa Mheshimiwa Rais tuweze kuingia kwa sehemu ya kuwekelea maua. Niombe tafadhali, ua la kwanza ni ua la kanisa, tuweze kuwakabidhi wachungaji. Ua la msalaba tafadhali, wachungaji wako tayari kabisa, tuweze kuliekelea ua pale. Baada ya wachungaji tafadhali, baada ya wachungaji nitamwalika mke wa mwenda zake pamoja na watoto wakaribie. Tuwekelee pale katikati tafadhali, tuwekelee hapo katikati karibu na askofu pia akaribie hapo. Haya, tuwekelee ishara tosha kwamba mwenda zake sasa asharejea kwa Mungu muumba wake. Niombe mke wa mwenda zake pamoja na watoto tafadhali wapatiwe ua la upendo, ishara tosha kwamba wanasema kwa heri mpendwa wangu. The spouse and the children, Mungu akupe faraja. May the grace of God be sufficient. Atakayefuata ni mama wa mwenda zake, mama wa mwenda zake Gogo, apatiwe ua, na kisha nitaomba ndugu na dada wa mwenda zake wakuwe tayari tafadhali. Mama wa mwenda zake mheshimiwa wetu, alafu kisha the brothers and sisters kindly tuwe tayari. Analiwekelea ua mama mzazi, tukisema tu neema ya Mungu iendelee kuwa nawe. Nitaomba sasa ndugu na dada wa mwenda zake wakaribie, na kisha baada ya ndugu na dada wa mwenda zake nitaomba kwa heshima na taadhima Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya. Brothers and sisters to the late, may the grace of God be sufficient unto you. Next, Your Excellency, we request you with all due humility ukaweza pia kuliwekelea ua, na pia baada ya Mheshimiwa Rais nitaomba gavana wa jimbo hili naye pia awe tayari. Thank you, Your Excellency. Heshima za mwisho. Niombe gavana wa jimbo hili Mheshimiwa Patrick Ole Ntutu pia naye aweke ua. Niombe magavana pia wote walio hapa tafadhali, magavana wengine na pia mawaziri. Governors kwanza, then mawaziri. Mawaziri wameshakamilisha, sasa niombe governors. PSS walio karibu tafadhali. PSS. Nitaomba Senator Meli kwa niaba ya komiti tafadhali. Mheshimiwa Meli tafadhali, kwa niaba ya kamati nitaomba aliwekelee ua. Nitaomba pia Housing, Urban Planning and Public Works tafadhali, committee.
Committee ya housing, wale walioko hapa. Alafu kisha nitaomba liaison committee itafuata, alafu kisha wabunge wote. Liaison committee, liaison. Nitaomba sasa wabunge wote, alafu pia senators wote. Wabunge wote waliofika na senators wote. Pamoja tu, wabunge na senators. Ni sawa, wabunge peke yao, pia seneta peke yao ni sawa. Nitaomba ad hoc committee ya planning committee kama tuko area, tafadhali wawakilishi wa ad hoc committee. Tutakamilishia hapo kwa sasa. Niombe sasa kurejesha kwa mchungaji kwa maombi ya mwisho, halafu kisha tutamruhusu Mheshimiwa Rais aweze kuondoka. Askofu, tafadhali.